Shalom. Assalamu alaikum. Wale wenzetu, Bwana ni mwema. Wale wanatumia Maranatha ya Yashua hawa tu. Asubuhi ya leo ninapenda kuchukua mada muhimu kwa kitabu chetu cha Zaburi ya 14 na mstari
Kitabu cha Zaburi sura ya 14
wake wa pili.
mstari wake wa pili inasema, toka mbinguni
Yeah. Toka mbinguni
Yahweh aliwachungulia wanadamu,
Yahweh aliwachungulia wanadamu
aone kama yuko mtu mwenye akili
aone kama yuko mtu mwenye akili
amtafutaye Yahweh.
amtafutaye Yahweh. Endelea.
Nasema wote wamepotoka,
Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja,
wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema,
hakuna atendaye mema,
la hata mmoja.
la hata mmoja.
Je,
Inatosha. Sasa utaruka kidogo, utaenda mbele, sura ya 16 na mstari wake wa 23. Zaburi 16:23.
fika 11.
Zaburi,
Zaburi
kitabu cha Zaburi
cha Zaburi 16
mstari wa 3.
mstari wa 3 inasema
Mstari wa 3, samahani kidogo nilisema 23, nilikosea. Yeah.
watakatifu waliopo duniani
Watakatifu walioko duniani
ndio walio bora
ndio walio.
bora.
Sasa hapa msikilizaji wetu anaweza achanganyikiwe sana. Huyu mmoja Daudi anatuambia Yahweh alipochungulia kutoka mbinguni aone kama yupo mtu mwenye akili duniani amtafutaye. Majibu ni kwamba hakuna hata mmoja, wote wametenda. Lakini tunapoenda sura ya 16, unavuka tu sura moja, anatuambia kuna watakatifu ambao wanampendeza Yahweh duniani. Sasa msikilizaji wangu, sijui sasa hapa atakuwa na hitimisho gani, kwa sababu inaonekana kama hakuna mwema lakini wapo wema. Sasa jumla ya mambo haya ni nini? So inachanganya, lakini nitajaribu kufafanua zaidi tusiishi katika giza. Tutarudi katika kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wake ni wa 23 na 24.
Kitabu ni cha Warumi sura ya 3 kuanzia mstari wa 23 inasema
Yeah.
kwa sababu wote wamefanya dhambi
Kwa sababu wote wamefanya dhambi
na kupungukiwa na utukufu wa Yahweh.
na kupungukiwa na utukufu wa Yahweh. 24.
Inasema wanahesabiwa haki bure
Wanahesabiwa haki bure
bure kwa neema yake,
kwa neema yake
kwa njia ya ukombozi
kwa njia ya ukombozi
ulio katika Masihi Yeshua.
ulio katika Masihi Yeshua. So wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wake Yahweh. Hili ni jambo la kweli na kuaminika, na watu wengi wanaliamini sana na hawajalipoteza moyoni. Lakini shida inakuja mstari wa 24 kwamba wanahesabiwa haki Kwa njia ya neema iliyo katika Masihi. Sasa jambo hili haliingii moyoni mwa watu wengi, kwamba ndiyo maandiko yanakubali tumetenda uovu na dhambi, na kwamba hakuna mwema, na kuna vitabu vingi sana vinavyoshuhudia mambo haya kwamba wote tumeanguka. Lakini huo sio ukweli wote. Kuna ukweli zaidi ya huo, na ndio kosa mstari wa 24 inatuonyesha kwamba kuna haki sasa kwa wale ambao walikuwa wameanguka na hawabakii hapo. Lakini tunaipataje hiyo haki? Tunaipataje hiyo haki? Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9.
Kitabu ni cha Waefeso sura ya 2 mstari wake ni wa 8 na wa 9.
Yeah.
Nasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Kwa maana mmeokolewa kwa neema,
kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu,
kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu,
ni kipawa cha Yahweh, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
ni kipawa cha Yahweh, wala si kwa matendo, mtu awaye asije akajisifu. Sasa nataka nifafanue vizuri. Msomaji wangu, rudia hatua kwa hatua ili nifafanue vizuri.
Nasema kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Mmeokolewa kwa neema. Nataka hapo kidogo tujadili kwamba neema ni nini. Ikiwa mtu ana uwezo wa kufanya jambo ama kupata kitu kwa uwezo wake, hahitaji neema. Neema inatolewa kwa wale watu walioshindwa. Kwa pamoja? Yeah. Hatuwezi kusema kama una uwezo wa kupata kitu ama kukinunua, basi ukikinunua kikawa chako umepata neema. Si kweli. Lakini kama huna uwezo wa kukinunua ama kukipata au kukimiliki, ukapewa pasipo juhudi ama malipo yoyote, hii ndio tunaita neema. Basi mmeokolewa. Tuendelee msomaji wangu.
mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu.
Kwa njia ya imani ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu. Unajua kuna watu wengine husema hivi wana imani, lakini hata hii imani tunayojivunia haitokani na sisi. Maandiko yanasema Waibrania 11 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Ibrania 11 mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Yeah. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa sisi tunapataje imani? Imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Yahweh.
Yahweh.
Kwa hivyo haitokani na sisi. Kuna neno tunalopewa, tukilisikia tunapokea imani. Pasipo hilo neno hakuna imani, si ni kweli? Sasa imani tulionayo haitokani na sisi, inatokana na neno, inatokana na Yahweh Baba. Akitupa lile neno tukalikubali, tunapata imani. Kwa hivyo imani tulionayo ni imani ya Yahweh. Yeye ndiye aliona kwamba tunaweza tukawa wasafi, tunaweza tukawa wenye haki, na ndiposa anatuambia ninyi ni wenye haki. Kwa hilo neno ukilipokea kwa imani unaipata haki. Lakini hii imani umeipataje? Kwa kulisikia hilo neno, na hili neno sio asili yako. Hukufanya juhudi kulipata kwa binafsi yako. Kwa hivyo imani tulionayo ni imani ya Yahweh, sio yetu. Maana yeye ndiye ametupa hilo neno akatuambia jinsi tulivyo, hatukujua chochote. Kwa hivyo imani inayotuokoa ni imani ya Yahweh, na yeyote anaipokea basi hupokea pia na hiyo haki ama hilo neno ambalo ameambiwa akalikubali, basi analipokea. Tuendelee katika, tulikuwa wapi msomaji wangu?
Kwa kitabu cha Efeso 2 tukasoma mstari wa 8 tukasema, kwa neema kwa njia ya imani ambayo haitokani na nafsi zenu,
Kwa neema, kwa njia ya imani haitokani na sisi, inatoka kwa Yahweh.
ni kipawa cha Yahweh, wala si kwa matendo,
Sawa, endelea. Sasa hapa ndio kuna shida, kwa sababu watu wengi wamefundishwa tangu mwanzo kwamba kitenda mema mtapata haki. Kwa hivyo kujitahidi sana kukamilisha Matendo mema ili wapewe haki. Na kusema ukweli, ikiwa tutatenda mema tukayatimiza, tuna uwezo wa kupata haki, na huu si uongo. Lakini sasa swali linakuja, nani aliyetimiza mema yote ili awe mwenye haki? Na kitu Yahshua anatuambia katika kitabu cha Yohana 7:19.
Kitabu cha Yohana Injili 7:19 inasema, je, Musa hakuwapa torati?
Yeah. Je, Musa hakuwapa torati?
Wala hakuna mmoja wenu aitendaye torati?
Wala hakuna mmoja wenu afanyaje?
Atendaye torati.
So, ni kweli tulipewa torati ili tuitimize tupate haki. Lakini kwa kuwa tulishindwa kuitimiza tupate haki, nani atasema amepata haki kwa njia ya torati? Hakuna. Sasa tukirejea katika kitabu chetu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Nataka niifafanue vizuri sasa hapo, sababu kuna kuchanganyikiwa kwa watu wengi hapo. Turudi katika kitabu cha Warumi sura
3:23 nasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi
ya 3:23. Sasa kwa sababu wote wamefanya dhambi
na kupungukiwa na utukufu wa Yahweh.
na kupungukiwa na utukufu wa Yahweh, nataka nifafanue hapo. Watu wengi hufikiria kutenda dhambi ni katika yale matendo ambayo tunayatenda kila siku ndipo tunapata dhambi. Lakini kwa Yahweh dhambi haiji tu kwa sababu tumetenda neno ovu. Katika kitabu chetu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12.
5 kitabu cha Warumi mstari wa 12 inasema, kwa hiyo kama mtu mmoja kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Yeah. Kwa hiyo kupitia mtu mmoja dhambi imeingia ulimwenguni,
na kwa dhambi hiyo mauti,
na kwa dhambi hiyo mauti,
na hiyo mauti ikawafikia watu wote,
na hiyo mauti ikawafikia watu wote,
kwa sababu wote wamefanya dhambi.
kwa sababu wote.
Wamefanya dhambi.
Sasa maandiko yanatuambia sisi tumepata dhambi kwa kupitia mtu mmoja.
Moja.
Na ikiwa mimi sijafanya tendo baya, dhambi itaingiaje kwangu? Kweli bado mimi nitahesabiwa? Maana watu wamefundishwa haki ama usafi hupatikana kwa matendo yao. Kwa hivyo hujizuia sana kufanya yale matendo yasiyokubalika ili wapate haki. Lakini twende katika kitabu cha Zaburi sura ya 58 mstari wa 3.
Kitabu cha Zaburi 58 mstari wake wa 3 nasema, wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao,
Mstari wa 3. Yeah. Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao,
tangu tumboni wamepotea wakisema uongo.
tangu tumboni wamepotea, wakisema uongo. Haya maneno kwa mioyo ya watu wengi hayakubaliki, kwamba yule mtoto mdogo anayezaliwa tangu tumboni yeye ni mwenye dhambi na amepotea. Sasa watu wengi hasa wa mama wanasema malaika, mwanangu ni malaika, mtoto wangu ni malaika. Kwa nini wanasema mtoto wao ni malaika? Kwa sababu wanafikiria haki inapatikana kwa matendo, na kwa jinsi hiyo huyu hajatenda jambo baya, kwa hivyo huyu ni mwenye haki. Lakini maandiko yanakubali kwamba mtoto akizaliwa kabla hajaanza kufanya matendo yoyote, basi huyu ni mwenye haki, huyu ni malaika. Maandiko yanakubali jambo hili? Hayakubali. Kwa hivyo ndiposa ule msingi watu wamejenga kwamba dhambi tunapata kwa matendo tunayotenda si wa kweli, kwa sababu huyo mtoto angekuwa basi mwenye haki, lakini maandiko yanamkataa. Tangu kuzaliwa kwake hahesabiwi haki, na hata hajatenda baya ama zuri. Kwa pamoja. Sasa shida iko wapi? Shida ni kwa sababu Waswahili wanasema hivi, mtoto wa nyoka. Aha. Kwa hivyo nyoka hawezi akazaa mjusi, si ni kweli? Nyoka anazaa nyoka. Mwenye dhambi atazaa. Ndiposa Masihi akaja akamwambia Nikodemo katika sura ya Yohana sura ya 3 mstari wa 5, msomaji wangu.
Yohana 3:5 inasema, Yahshua akajibu, amin amin nakwambia,
Yeah. Yeshua akajibu, amini amini nakwambia,
mtu asipozaliwa kwa maji
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Yahweh.
hawezi kuingia katika ufalme wa Yahweh. Sasa maana yake ni kwamba watu wote wanaozaliwa na mwanamke, hii ni kuzaliwa ya kwanza. Hakuna mwenye haki hata mmoja. Huu ndio ukweli. Yoyote aliyezaliwa na mwanamke kuzaliwa kwa kwanza kutoka tumbo ya mama na baba, hii ni mbegu iliyoharibika, mbegu ambayo haiwezi kutupa haki. Wote wamepotea tangu tumboni. Mimba inaposhika siku ya kwanza, tayari huyo mtu amepotea. Kwa pamoja. Ndio ukweli ambao umefichika, watu wengi wasioujua, na ndiposa wanapata haki, sababu tangu mwanzo hawakuelewa dhambi ni nini. Na ndiposa tunapoingia kufundisha somo la haki inakuwa ni vigumu kuelewa, kwa sababu hawajui hata dhambi ni nini. Wanafikiria kwamba matendo yao wakijizuia yanaweza yakawapa haki. Hebu tuangalie kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 21.
Kitabu ni cha Mathayo 7. Mathayo 7:21 inasema, si kila mtu aniambiaye mkuu mkuu atakaye.
27, 27, 7:27, hebu nenda pale.
Inasema mvua ikanyesha.
Yeah. Hapana. Natafuta fungu linalotuambia kwamba amtazamaye mwanamke jamani. 5:21
5:27.
27.
Mathayo 5:27
Tuanze 21 na 27. Mathayo 5:21 na 27.
inasema 21, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa
Yeah. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue, na mtu akiua itampasa hukumu.
usiue, na mtu akiua itampasa hukumu.
Sasa lakini mimi nawaambia nini? Endelea.
Nasema mbali mimi nawaambieni, kila mwonaye ndugu yake hasira
Bali mimi nawaambieni, kila muoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu.
itampasa hukumu.
Sasa hebu tutulie pale kabla hatujaenda 27, tuelezee kidogo. Mafarisayo kwa juhudi zao zote walikuwa wanajizuia kuidhihirisha dhambi iliyokuwa ndani yao, ndani ya mioyo, kwa kuitoiruhusu ionekane nje, wakifikiria kitendo hicho kitawafanya wenye haki. Sasa Yahshua alipokuja alitaka kufunua ukweli kwamba dhambi ya mtu haihesabiwi tu pale anapofanya kitendo, lakini akiwa na moyo wa kufanya kile kitendo kiovu, hata kama atauzuia ndani asiutekeleze nje kwa vitendo, huyu ni mwenye dhambi. Kwa pamoja. Kwa hivyo wale wanaosema mimi sijatenda tendo baya, mimi si mwenye dhambi, wanajidanganya. Kwa sababu dhambi haianzi na matendo. Dhambi inaanza na moyo. Moyo tulisema ni mawazo, ndio chanzo cha kila kitu. Kwa hivyo hata baba yetu Adamu alipodanganywa hakuanza na matendo, alipokea lile wazo, wewe utafanana na Muumba. Alipolikubali akawa mwenye dhambi hata kabla hajatenda. Na kutenda ni kudhihirisha tu kwamba mimi ni mwenye dhambi. Lakini ulifanyika lini mwenye dhambi? Ulifanyika kipindi ambapo ulikuwa na lile wazo hata kabla halijawa tendo. Kwa pamoja. Niwape mfano ambao utafafanua vizuri zaidi. Kuna miti ya matunda aina mbalimbali. Na katika hii miti kuna wakati inatoa matunda na kuna wakati haitoi. Tuseme kwa mfano mchungwa. Mchungwa unatoa machungwa, lakini kuna msimu ambao hauna machungwa. Sasa kusema kwamba huu ni mchungwa kwa sababu una machungwa, basi ina maana usipokuwa na machungwa si mchungwa. Hiyo utakuwa ni ukweli. Aha. Mchungwa usipokuwa na machungwa ni mchungwa ama si mchungwa? Sasa yale matunda ambayo ni sawa na matendo siyo yanayoudhihirisha kwamba ni mchungwa, lakini ile asili, ile mbegu iliyopandwa ndiyo inadhihirisha kwamba ni mchungwa ama si mchungwa. Kama umepanda mbegu ya mchungwa, Uwe umetoa matunda ama hujatoa, huo ni mchungwa ama si mchungwa? Aha. Basi mwanadamu aliyeumbwa na mbegu iliyoharibika ya dhambi, hata kabla hajatenda, hajatoa tunda, huyu ni mwenye dhambi tu aliyepotea. Kwa hivyo Wayahudi wengi hawakufahamu ukweli huu, na ndiposa wakamkamata mwanamke wakamleta kwa Yahshua. Sura ya 8, kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wake wa 2, tuanze pale.
Nasema hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akifundisha.
Ya. Tuendelee.
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati ya Moshe alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate kwa sababu ya kumshitaki. Lakini Yahshua akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Na waliposikia wakashitakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata mwisho wao. Akabaki Yahshua peke yake na yule mwanamke amesimama katikati.
Endelea.
Nasema Yahshua akajiinua asimuone mtu huyu ila yule mwanamke. Akamwambia mwanamke, wako wapi wale washitaki wako? Je, hakuna aliye kuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia hakuna, Yahshua. Akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena.
Ni kweli kwamba walimfumania mwanamke aliyekuwa akizini. Huu ni ukweli. Na kwa sababu huyu mwanamke dhambi yake imeshatoka kwenye mawazo, imekuja kwenye vitendo na imedhihirika, basi wakamuhesabu huyu ni mwenye dhambi. Wao wakijihesabu ni wenye haki, maana hawajatekeleza kitendo kama kile. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba walipokuwa mbele ya Yahshua na wakijaribu kumshtaki kuwa huyu ni muovu kuwashinda wao, Yahshua aliinama chini akaanza kuandika, akijifanya kwamba hakusikia maneno yao. Na walipoendelea kusisitiza zaidi wapewe jibu, wakaambiwa ikiwa kuna mtu yeyote asiye na dhambi kati yenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Maandiko yanasema nini? Kuanzia wakubwa mpaka yule mdogo wa mwisho, wote waliondoka. Na sababu ilikuwa ni moja, maandiko yanatuambia dhamiri zao ziliwashuhudia kwamba nini? Hata wao ni wenye, hata kama hawajatenda, hata kama hawajashikwa katika matendo maovu, lakini huo moyo umejaa ndani yao. Kwa hivyo hawana tofauti na mwanamke aliyefumaniwa. Kwa pamoja. Kwa hivyo hapa lazima tuweke vizuri kwamba dhambi ni nini. Dhambi inaanza ndani ya moyo, na hata kabla haijatoka nje, mtu huyu ni mwenye dhambi. Sasa nije upande wa pili, haki tunaipataje? Maana tumegundua hakuna mtu yeyote atakayejihesabia haki kwa mawazo yake na matendo yake, maana wote tumepotea. Lakini sasa tumaini liko wapi? Katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 4 mstari wa 27, tutaanzia pale tukishuka taratibu namna tunavyopata haki.
Kitabu cha Walawi sura ya 4.
Kuanzia mstari wake ni wa 27.
Sura ya 4 kuanzia mstari wake ni wa 27.
Yeah.
Inasema mstari wa 27, na mtu awaye yote
Inasema, na mtu awaye yote
katika watu wa nchi akifanya dhambi pasipo kukusudia.
akifanya dhambi pasipo kukusudia. Tulisema hivi, watu wengi wanafikiri Kwa kutenda dhambi, kwa kujua kwamba imeandikwa hii, usiseme uongo nikatenda uongo, basi nimekusudia. Lakini huu pia si ukweli. Maana roho chafu ikiwa ndani yako, upende usipende, itakusurutisha kutenda mambo usiyotaka, hivyo hukusudii. Lakini watu wengine wanachukulia kwamba kwa kuelewa tu kwamba inakataa nikatenda, nimekusudia. Ndiposa hata yule mwanamke hakuhukumiwa, maana haikuwa makusudi. Kwa hivyo makusudi ni pale ambapo umepewa kipawa cha roho alafu ukakipinga, ukakikataa, hii ndiyo makusudi. Lakini kabla huna kipawa cha roho haufanyi makusudi, maana yule pepo anakulazimisha mambo usiyopenda. Haya, tutaendelea. Sasa mtu akitenda dhambi pasipo kukusudia, nimefafanua namna ya kukusudia na kutokusudia.
Kwa kufanya neno lolote katika hayo ambayo Yahweh alizuilia yasifanywe,
Kwa kufanya neno lolote katika yaliyozuiliwa yasifanywe.
naye akapata hatia.
Okay, umepata hatia, umegundua kwamba nimefanya yaliyo maovu.
Na kijulisho hiyo dhambi hiyo aliyoifanya, ndipo atakapoleta mbuzi mke mkamilifu.
Akijulishwa hiyo dhambi hiyo aliyoifanya, sasa tutatulia pale alafu tutaeleza vizuri. Kwa nini aje mbuzi aliye mkamilifu? Naomba vijana wawili waje wanisaidie kutoa mimbari hapa tufanye mfano kidogo. Njoo, njoo. Ameni hapa. Sawa. Nani mnamuona mwenye dhambi hapa? Yeyote akifanya dhambi, tuchague mwenye dhambi mmoja kati ya hao watatu. Aliye mkubwa kwa wote atakuwa mwenye dhambi, maana Adam ndiye alianza kutenda. Nani mkubwa kwa wote? Haya, mwenye dhambi ndio. Sasa kuna kondoo anahitajika kusuluhisha dhambi. Na kondoo ni mtu ambaye yuko innocent, ana hatia. Inawezekana huyu mdogo kama wanavyosema wamama kwamba hajafanya mambo mengi sana, inawezekana yeye ni msafi. Ngoja tumchague kwa kondoo. Sawa. Sawa. Tuna mwenye dhambi, tuna kondoo, lakini kunahitajika kuhani. Si ni kweli? Kwa sababu ili dhambi isuluhishwe lazima kuhani awepo. Kuhani wetu atakuwa huyu hapa. Sasa dhambi ni nyeusi. Tunataka koti nyeusi tumvalishe mwenye dhambi. Tunataka tumwekee dhambi. Nani ana nguo nyeusi nyeusi hivi kidogo? Sawa sawa. Amefanya dhambi. Na ukweli hata waganga wanavaaga nyeusi, ni makaniki anaonekana kama mganga. Sawa. Amepata hatia. Rudi nyuma kidogo. Maandiko yametueleza wazi amefanya dhambi, amepata hatia na anahitaji kusuluhisha dhambi yake. Lakini anahitaji kondoo, na kondoo lazima awe mweupe. Kuna kitambaa cheupe mahali. Kondoo ni yule asiye na kosa. Hata hapo nyuma tafuta tu kitambaa cheupe kidogo. Tupate haki. Hiki hapa, hiki hapa. Sawa sawa. Kondoo hana dhambi yoyote. Lakini huyu amefanya dhambi, amepungukiwa na utukufu wa Baba, anahitaji kusuluhisha dhambi yake. Sasa maandiko yanatuambia lazima kondoo aletwe. Kondoo yangu, alipiga magoti ukae kama kondoo. Kondoo wetu hana kosa, lakini inabidi ahukumiwe kwa dhambi zisizo zake. Na ili kuondoa kosa la huyu mwenye dhambi, unaitwa nani brother? Boniface mwenye dhambi, ili asuluhishe tatizo lake, lazima aje kwa kondoo Na kuna kitu anatakiwa kufanya. Tuendelee katika mstari wa 28.
Nasema atakapoleta mbuzi mke mkamilifu awe matoleo yake kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya.
Aha. Aha. Sawa. Endelea.
Amesema naye ataweka mkono wake kichwani mwake.
Sawa, tulia pale. Leta mkono wako. Weka na huo mwingine. Sawa. Kwa nini hichi kitendo kinafanyika? Wakati una connect waya na waya, waya yenye moto na waya isiyo na moto, nini kinafanyika kwenye hizo waya mbili? Moto unatembea. Kwa kuwa ameweka mikono yake, hii maana yake anahamisha uovu wake, anampatia kondoo ili azibebe dhambi zake. Hii ndio njia ya kusuluhisha. Na katika kitendo cha kuweka mikono kuna mambo mawili yanafanyika. Atahamisha dhambi zake, atampa kondoo, lakini kondoo naye atahamisha haki yake, atampa mwenye dhambi. Tuko pamoja? Sasa Warumi 6:23 inasema nini?
Kitabu cha Warumi 6:23.
Yeah.
Inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Elohimu ni uzima wa milele.
Mshahara wa dhambi, hakuna namna utasuluhisha dhambi pasipo mauti.
Ni mauti.
Angalia Waebrania 9:22.
Kitabu cha Waibrania 9
9:22.
inasema mstari wake ni 22, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu.
Yeah. Na katika Torati vitu vyote husafishwa.
Kwa damu.
Sasa tunahitaji damu na mauti ili dhambi hii iweze kusuluhishwa. Sasa kinachofuata ni nini? Turudi kwenye Walawi sura ya 4 mstari wa 30. Nafikiri tutakuwa tumefika 30. Yeah.
Kitabu cha hiyo ilikuwa Walawi, tulikuwa tumefika, tuko mstari wa 30.
Aha.
Inasema kumchinja, inasema kwa hiyo kichwa, akaweka mkono kichwani mwake hiyo sadaka na kumchinjia sadaka ya dhambi mahali hapo pa sadaka ya kuteketezwa.
Tumeshatenda, tumeweka mikono. Sasa tunamchinja kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti.
Ni mauti.
Na hakuna kusafisha dhambi pasipo kumwaga.
Damu.
Kiposa lazima achinjwe. Na akichinjwa damu ikatolewa, kuna mahali pawili inawekwa hiyo damu. Si ni kweli? Endelea mafungu yetu.
Nasema kisha kuhani atatoa katika hiyo damu yake kwa kidole chake
Yeah. Aha. Sawa.
na kuitia katika pembe za madhabahu na kuteketeza, na damu yake yote ataimwaga chini ya madhabahu.
Aha. Kuna sehemu mbili damu inawekwa. Lakini kwa nini inawekwa sehemu hizo mbili? Yeremia 17:1
Kitabu cha Yeremia 17 kuanzia mstari wake ni wa kwanza, inasema
inasema
basi inasema dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma
dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma
na kwa ncha ya almasi,
na kwa ncha ya almasi. Ni kwamba haifutiki kirahisi.
imechorwa katika kibao cha moyo wao
Imechorwa katika kibao cha moyo wao
na katika pembe za madhabahu zenu.
na katika pembe za madhabahu zenu. Musa alipopewa kutengeneza hema takatifu, aliambiwa kwa mfano uliokuwa wapi? Juu. Na katika mfano uliokuwa juu kuna madhabahu huko, lakini kulikuwa na madhabahu pia duniani. Ile madhabahu ilikuwa na pembe nne. Madhabahu ya duniani ni jiko, kwa wale wasioifahamu vizuri. Madhabahu ya kuteketeza ni jiko la kuchomea wanyama, kwa lugha rahisi ya mtu wa kawaida. Katika hilo jiko lilikuwa na nyavu ambayo inadondosha majivu na vitu vingine chini, na makoleo wanatolea majivu, lakini hapa juu kunawekwa kuni, na huyo mnyama akishachinjwa, maana mshahara wa dhambi ni mauti, amepokea, basi ataletwa hatua nyingine ya pili ya kuweka damu kwenye pembe. Kulikuwa na sehemu nne za lile jiko, hizo ndio pembe za madhabahu.
Lakini damu inawekwa sehemu mbili. Sehemu ya pili ilikuwa ni chini, iliyobaki na mwagwa chini. Kwa nini? Nitaelezea kwa haraka. Maovu yetu tunapotenda kulingana na Yeremia ni kwamba yanaandikwa sehemu mbili, na hizo sehemu ni katika mioyo ya hawa wanadamu yanaandikwa, lakini juu kwa Baba rekodi zote za dhambi zinaandikwa. Kwa hivyo ili dhambi isuluhishwe lazima ifutwe juu na chini, ndio msamaha upatikane. Ndiposa inawekwa sehemu mbili. Kwa hivyo juu ya madhabahu ilikuwa inawakilisha dhambi zetu lazima zifutwe kwa Baba katika vitabu vyake, lakini ndani ya moyo ndio sawa na ile ardhi, damu nyingine inamwagwa chini. Mtu ni mavumbi, ilikuwa inaonyesha mfano wa moyo wa mwanadamu. Lazima hiyo damu ingie kwenye moyo, tuamini kwamba alivyokufa alimaliza, ndipo inafutika kutoka kwenye moyo. Pasipo imani hauwezi ukafuta dhambi ndani ya moyo. Kwa pamoja. Hizo ni sehemu mbili ambapo damu inawekwa ili msamaha ufanyike. Lakini sasa tumeshaweka damu sehemu mbili, tumefuta. Kinachofanyika ni nini? Endelea msomaji wangu.
Tulikuwa kitabu cha Walawi
4, nafikiri tutakuwa kwenye 30, 31 sasa.
inasema kisha kuhani atatoa kito katika hicho damu yake na kidole chake na kuitia katika pembe ya madhabahu na kuteketeza damu yake yote ataimwaga chini ya madhabahu.
Yeah. Tumesema, endelea.
Kisha atayaondoa mafuta yake yote kama vile mafuta yanavyoondolewa katika hizo sadaka za amani.
Endelea.
Kisha kuhani atayateketeza juu ya madhabahu iwe harufu ya kupendeza kwa Yahweh.
Malizia kabisa.
Na kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake, naye atasamehewa.
Hapo kuna kamilika, lakini kuna kamilikaje? Lazima umzoga ama zile nyama zilizochinjwa ziwekwe kwenye madhabahu na ziteketezwe. Kwa nini? Wenye dhambi wote lazima waende jehanamu ya moto. Sasa ule moto sisi tulistahili kwenda. Ndugu Boniface mwenye dhambi alistahili kwenda katika mauti na kwenda katika moto. Mauti sio mwisho. Watu wote watakufa, lakini huo sio mshahara wa mwisho wa dhambi. Lazima waishie kwenye moto wa milele. Na sasa ili sisi tuokolewe lazima tuepushwe na haya mambo mawili, mauti na moto wa milele. Sasa ndiposa tunaweka yule mwanakondoo achukue adhabu ya moto wa milele. Sasa ile haki aliyokuwa nayo ameshampa Boniface. Boniface ataendelea kuwa mwenye dhambi ama sio mwenye dhambi? Si mwenye dhambi tena, amepata haki, hajapata haki. Unaweza kurudi sasa nimalizie somo langu. Unaweza niwekea mimbari mbele. Asanteni sana kwa uvumilivu. Baada ya kupata haki kwa njia ya ukombozi ulio katika Yahshua, yeyote aaminie. Rudi katika Yohana sura ya 3 mstari wa 18.
Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 28 18 inasema amwaminie
10. Yeah. Amwaminie
yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa.
hahukumiwi. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Sasa dhambi inakuwa ni nini? Ni kweli kulingana na Torati wote tumeanguka. Ndiposa katika kitabu cha Warumi 3:23 imetuambia tumetenda dhambi. Lakini kulingana na kafara ya Masihi wote tunafanyika wenye haki. Lakini kwa nani? Aaminie yule kwamba amepewa haki ya Masihi, sio haki yangu. Tuko pamoja? Watu wanachanganyikiwa kwa sababu wanatafuta haki yao wenyewe, hawaitegemei haki ya Masihi wanayopewa kwa njia ya imani, kwa njia ya neema. Wanategemea haki kwa matendo yao. Lakini nisome kitabu cha mwisho napomaliza, mnaona muda wangu umeisha. Wafilipi 3:9.
Kitabu cha Wafilipi 3:9 inasema tena nionekane katika yeye,
Yeah. Tena nionekane katika yeye,
nisiwe na haki yangu mwenyewe
Nisiwe na haki yangu mwenyewe
ipatikanayo kwa sheria,
ipatikanayo kwa sheria,
bali ile ipatikanayo kwa imani.
bali ile ipatikanayo kwa imani. Kwa sababu gani? Kupitia sheria nimeshindwa kuzitimiza zote, kwa hivyo sipati haki kwa njia hiyo. Na ndiposa Mtume Paulo, yeye aliyeitegemea sheria sana kupata haki, ikamshinda, akaonyeshwa haki kwa imani. Alipogeuka, Wayahudi pia wakaanza kumuonea chuki, kwa sababu anawageuka, hawakugundua kile anachojua, kwamba sasa ni kwa njia ya imani ili waweze kuipata haki iliyokamilika, kwa sababu kwa matendo wameshindwa. Na alipogeukia njia hii akaonekana kama muasi. Kwa pamoja. Lakini watakatifu walioko duniani hao ndio, ni kwa sababu ya matendo yao wamekuwa watakatifu? Hapana, ni kwa sababu kwa haki ya nani? Na huyu Paulo, je, yeye ni mtakatifu ama si mtakatifu? Tunasema Yohana mtakatifu, Mathayo mtakatifu. Wao walipataje hiyo haki? Walipata kwa njia ya matendo? Sasa fungu la mwisho, Matendo ya Mitume sura ya 15. Samahani.
Matendo ya Mitume sura ya 15.
Matendo ya Mitume sura ya 15, anzia hapo juu tu kidogo mpaka mstari wa 9 hapo tutamalizia. Nafikiri anza juu tu kidogo hapo.
Nianze mstari wa kwanza ama?
Anzia hapo wa kwanza hadi wa 9 hapo, alafu nitafafanua kidogo tumalize.
Wakashuka watu waliotoka Uyahudi
Wakashuka watu waliotoka Uyahudi.
wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Mose hamwezi kuokoka. Basi baada ya Shaul na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakawaamuru kwamba Shaul na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo. Basi wakisafirishwa na kusanyiko, wakapita kati ya nchi ya Foinike na Samaria, wakitangaza habari ya kuongoka kwao mataifa. Wakafurahisha ndugu sana. Walipofika Yerusalemu, wakakaribishwa na kusanyiko na mitume na wazee, nao wakawaeleza mambo yote yawe yaliyowafanya pamoja nao. Lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema, ni lazima kutahiriwa na kuwaagiza kuishika torati ya Mose. Mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo. Na baada ya hoja nyingi, Kefa akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua kuwa tangu siku ya kwanza Yahweh alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Na Yahweh ajuaye mioyo ya watu atawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. Wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Basi sasa mbona mnamjaribu Yahweh na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi, ambalo baba zetu wala si sisi hatukuweza kulichukua? Bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema kwa Yahshua vile vile kama wao.
Asante sana. Imani ya mitume, imani ya Paulo ni imani moja tu, kwamba wokovu unamtegemea Yahshua. Katika matendo yao kuna mapungufu mengi sana na hakuna yoyote aliyekamilika, lakini ukamilifu wao unapatikana kupitia Yahshua. Sasa kwa kusema haya siafifishi sheria. Tuwekane pamoja vizuri. Kwa pamoja. Hatuafifishi sheria kwamba haifai, lakini tunachosema, pamoja na kwamba kuna kasoro na mapungufu tunayoyapata kupitia sheria, haituzuii kuwa wenye haki. Tuko pamoja? Labda lieleweke vizuri, tusome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2:1. Sijui kama ni hapo. Waraka wa pili wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza. Watoto wangu wadogo, Nimewaandikia haya ili msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yahshua Masihi mwenye haki. Ni kwamba hatustahili kutenda dhambi. Huu ni ukweli. Lakini inatokeaje wakati unajikuta umetenda? Unaisuruhishaje hiyo dhambi? Ni basi lazima urudi katika imani kwa Masihi ili dhambi ifutwe na uweze kuwa mwenye haki tena. Kwa pamoja. Asanteni, Baba awabariki.
Shalom.
Isaya alitabiri, mataifa yatapenda jina la Yahweh na kubarikiwa wale wanaoitii Sabato.
Maneno hayo kwa wakati mwingine husikika kama ni mageni sana, lakini ukweli usiopingika ni kwamba maneno haya sio mageni, yapo katika maandiko na yamejaa tele, isipokuwa tu
Njoni twende milimani kwa Yahweh, nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo. Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria, na neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yerusalemu.
ni ule uzembe wa kutokusoma maandiko na ule uvivu wa kuto kufuatilia na kuchimba zaidi kwa kina maandiko. Na ndio maana mtumishi leo hii Roho wa Yahweh amemuongoza ili atuweke bayana. Mtumishi, hatuna la kusema zaidi ya kwamba Yahweh akubariki na akuzidishie siku, ili hata na siku nyingine uwafundishe na watu wengine hili ambalo Roho amekuongoza ukapate kutufundisha leo.